Sisi tulitoa tangazo kabisa, wanawake na wenye ulemavu, fomu zote kuanzia urais
Mm.
Mm.
mpaka udiwani bure.
Mm. Jamani, mbona kama nani, hiyo mbona mkakati yenu
Eh.
Bure kabisa.
bure.
Ndio.
Bure kabisa. Yaani hakuna kulipia fomu ya urais mwanamke,
Mm.
Mhm.
Mm.
wala ya ubunge, wala ya udiwani.
Mm.
Bure.
Na mwamko ukoje sasa kwa watu ambao umewalenga?
Ndo nakuja sasa.
Okay.
Ndio.
Fomu ya urais kwa wanaume tuseme, maana wanawake tumeshawafutia ili waje wa kutosha.
Ndio.
Ndio.
Ilikuwa ni 200,000 tu.
Okay.
Ya ubunge 50,000.
Mm.
Mhm.
Ya udiwani shilingi 5,000. Bei ya serikali kabisa.
Mm. Mm.
Sasa narudia kusema hili. Huu ni uchaguzi. Watanzania wengi wanafikiri tunafanya siasa kwa sababu ya maslahi yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Lakini tunafanya siasa kwa maslahi ya nchi. Wanawake wamekuwa wachache kuchukua fomu
Wachache
za bure,
Mm.
ndani ya chama cha NRA.
lakini kuna maeneo wanakutana
Sorry.
Mm.
wamejaa wengi, lakini sisi tumetoa bure, hawaji.
Mm. Mm.
Kwa nini? Unajua,
Eh.
Mm.
wanafikiri ukichukua fomu fulani ndio umeisha shinda.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo wanakimbilia sehemu ya kushinda, wanavyofikiri wao.
Mm.
Aidha labda pengine labda kuhusiana na umaarufu wa chama chenu, pengine wanaogopa ama hilo hamkulitizama ndani ya chama.
Sisi tunaamini vyama vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Mm.
Sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa imesajili vyama vya siasa ambayo imefanyia marekebisho mwaka 2019.
Ndio. Ndio. Mm. Sababu kumekuwa kuna malalamiko kwamba mnakuwa mko kimya sana kipindi fulani, lakini mnakuja kuibuka kuelekea uchaguzi, na wengi sana hawafahamu namna vile ambavyo vyama hivi ambavyo vinavyokaa kimya, utendaji kazi wao, sera zao zikoje, umekaaje na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Aki. Mm.
Kwa nini pengine kumekuwa kuna wimbi hili kubwa sana mnapoelekea uchaguzi, ndio vyama hivi ambavyo vimeshasajiliwa sasa vinaibuka katika kutangaza sera zake?
Na Watanzania tuwaambie sasa wajue,
Ndio.
Mm.
chama, dhumuni kubwa la chama ni kushika dola.
Okay.
Ndio maana chama kimesajiliwa.
Mm.
Yaani hatujasajiliwa kugombana na chama kingine.
Mm.
Mm.
Unajua watu wanaweza kusema mbona wewe unaongea tu hatukani, asemi
Mm.
Mm.
hivi.
Mm.
Vyama havijaundwa kwa sababu ya kutukana viongozi wala kutukana wenzao.
Mm.
Wewe unatakiwa uwashawishi watu wapate legitimacy.
Ndio.
Upate legitimacy kama chama.
Mm.
Mm.
Wanasema hatuonekani, tunaonekana. Tupo katika miaka yote hii.
Mm.
Toka mwaka 93 chama kimesajiliwa.
Ndio.
Tupo, tumeshiriki chaguzi zote.
Ndio, ndio.
Lakini timu ya mpira inaweza kufanya mazoezi sehemu usiione, lakini kwenye mechi utaiona.
Okay.
Sijui mmenielewa?
Timu ya mpira.
Hamsikii timu zinasema zimejificha, alafu inaonekana uwanja wa Taifa asubuhi siku ya mechi.
Eh.
Eh.
Hamjaona nyie?
Ah, kwamba hamtaki yani watu waibe tu
Ah. Wapo kambini.
Hapana.
vitu vitu.
Wala sio kuiba.
Eh.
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 Yaani vita, politics
Mm. Mm.
is a battle.
Mm.
Siasa ni vita, lakini tofauti ya siasa ya hii na vita nyingine ni kwamba kwenye siasa unakufa kila siku,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
lakini kwenye vita nyingine unakufa mara hii.
Mara moja.
Mara moja.
That is politics.
Kwa mnakaa kimya kwa muda wote, lakini muda ambao ukifika Mhm.
Hatujakaa kimya. Hatujakaa kimya. The government work on paper. Sisi ni tunasema ni serikali iliyo kwenye foleni. Yaani chama cha siasa ni
Ndio.
Mm.
chama, yani ni serikali iliyo katika foleni.
Ndio.
Yaani kuna siku tutachukua.
Okay.
Inawezekana ndio mwaka huu labda. Na kuna siku tutaendelea kuwashauri wenzetu watapokuwa wanaongoza.
Ah. Eh. Mm. Okay.
Kazi ya kiongozi. Unajua siasa mnazosema nyie ni za kwenda kushout hizo zote hizo.
Mm.
Kwenda kusema kuna hichi, kuna hichi.
Mm.
Sisi tunafanya siasa sana, lakini tunashauri na tunakutana na watu tunajadili.
Mm.
Mimi waziri akikosea sio heshima kumuitia mkutano wa hadhara nianze kumtukana.
Mm.
Nyinyi mnaongea na kalamu.
Sisi tunamwambia mheshimiwa, kuna hili hili mmekosea, hebu rekebisheni.
Mm. Na wanarekebisha?
Sawa.
No, exactly wanafanya mambo mengine yanaenda kwenye nchi kwa sababu ya ushauri wetu.
Mm.
Lakini ukihitaji mimi nianze kushauti, nitaita Jangwani watu, nitaanza
Mm.
Mm.
kusema bwana, oh, huyu kafanya hivi, bunge limefanya hivi. Bunge linafanya kazi kwa utaratibu wa katiba na sheria. They cannot go beyond.
Mm.
Wanaenda ndani ya taratibu. Sasa wewe inawezekana hujapenda utaratibu,
Mm.
Mm.
unasema haiwezekani.
Mm.
Pakifanyika mabadiliko ya sheria ndani ya bunge, kuna wanasiasa wenzetu wanagoma, haiwezekani, lakini sasa wanabadilishia wapi sheria? Wanakutana wapi wabadilishe sheria?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo utaratibu ni pale. Ndio maana
Okay.
Mm.
tunawaambia watu, chama cha siasa uhai wake ni uchaguzi.
Ukitaka kujua kama chama kipo, kiangalia kwenye uchaguzi. Ukitaka kujua kama Tanzania tuna timu, angalia kwenye mashindano.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua kama tuna vilabu, angalia katika mashindano tunaendaje.
Mm.
Kwa hiyo politics ina machua wakati wa siasa, wakati wa uchaguzi, sikudanganye mtu.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Morning Bantu.